Shirikisho la soka hapa nchini TFF limethibitisha mchezo kati ya Azam FC na Simba utachezwa kwenye uwanja wa Uhuru kama ratiba inavyoonyesha na sio kwenye dimba la Azam Complex iliyopo Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam kama timu ya Azam FC ilivyoomba ufanyike kama timu mwenyeji wa mchezo huo. Msemaji wa TFF Alfred Lucas amesema TFF imepanga mchezo huo uchezwe kwenye uwanja wa Uhuru kwa sababu ya kiusalama na kufuata kanuni za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Azam atakuwa mwenyeji wa mchezo huo. Mchezo utakuwa ni siku ile ile tarehe 17, na kwa kuwa kanuni ya 6 inazungumzia masuala haya ya viwanja, Azam wamelielewa hili kwa mujibu wa kanuni, na navyozungumza nanyi ni kwamba mchezo utafanyika kwenye uwanja wa Uhuru saa 10 kamili jioni. Kwa hiyo ratiba iko vile vile, yale maelezo kwamba ratiba inapanguliwa, ratiba inapanguliwa, hapana.
FC na Simba unaonekana kuwa na upinzani mkali kwani timu zote zimejikusanyia pointi 10 baada ya kushuka dimbani mara 4. Michezo mingine itakayochezwa siku ya Jumamosi Septemba 17 ni Mwadui FC itawakaribisha mabingwa watetezi Yanga kwenye uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Mbeya City itamenyana na Tanzania Prisons katika dimba la Sokoine, hiyo ni Mbeya Derby, huku Mtibwa Sugar itapepetana na Kagera Sugar kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Manungu Complex mkoani Morogoro. Ruvu Shooting itavaana na Mbao FC kwenye uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani, wakati Majimaji FC wana Lizombe watakuwa mwenyeji wa Ndanda FC wana Kuchele kwenye dimba la Majimaji mkoani Ruvuma.